Dozen Selection.
Kuna jina jipya kwenye industry ambalo linakuwa all the time, au sio? East Africa Tour tumeona imepigwa, kuna brand new track tumeona zinafanyika. Huyu jamaa ni Mnyamwezi by the way. Ukikutana naye for the first time unaweza jua ni mtu fulani mwenye pesa mingi sana, lakini I don't know man. Kuna jina lako la kuwaga gumu kidogo, username kwenye Instagram na jina lako kamili vinakuwa kama vinatofautiana hivi.
Kabisa kabisa, kwa sababu unajua nakutana na majina mengi, watu wananipa majina mengi, so username yangu ni naitwa Davizo, au sio? Lakini ukienda mtandaoni ni Selecta Davizo, so unaongezea Selecta, maana Selecta ni DJ, au sio?
Selecta, muziki ambao unaofanya hauna sound kama ya Chuga, yani at least una sound kitu tofauti kidogo, au sio? Hii ni kutokana na kutembea sana, kufanya mission na watu wengi tofauti, ama inakuwaje?
Ah, mwenyewe najiuliza, lakini nafikiri ni what you love, yani kitu fanya unachopenda pia, do it for passion, kwa sababu pia yani nilivyokuwa naanza, yani watu ni mziki ambao Chuga upo sana, lakini actually sasa hivi unakuwa pia Chuga. Nimeinspire, naona kwamba na inspire vijana wengi kuanza kufanya mziki, sio kwamba hip hop tu ama bongo flavor, no. Sasa hivi Chuga imekuwa ni tunafanya vitu vya aina yote tofauti. Watu wanafanya hip hop bado, watu wanafanya wanaimba, wako waimbaji Arusha, wako kuna talent nyingi. Yeah.
Zamani kidogo, nikurudishe nyuma kidogo, nimefanya utafiti kiasi tu kwa dakika chache, lakini nilijua kwamba back in the days ulishawahi kufanya issue za kudance, mashindano ya kudance na nini. Ile issue ilifia wapi?
Actually ni issue ambayo ilikuwa inaendeleza jamii au mwamko wa vijana kujituma kwamba hey, dance au dancer pia inaweza kawa ni ajira ambayo pia bado inaendelea vizuri. Kuna madensa, kuna watu ambao wanategemea kudance kwa hiyo katika maisha, na sasa hivi naona mwamko wa dancing umerudi, lakini haujarudi kwenye namna ya mashindano. Zamani kulikuwa kuna dance la fiesta, kulikuwa kuna street dance nyingi ambazo pia kama dance ulikuwa inabidi ujipange, ukishinda pale unashinda kiasi fulani, au unategemea kwenda kushindana kimataifa, ambacho pia kinakuza vipaji vya dancing kwenye utamaduni wa Afrika. Kulikuwa tunaenda tunashindana labda katika mikoani, tunakuja tunachagua mikoa, kila mkoa unawakilisha mkoa wako. Ukija Dar es Salaam unashindana mikoa. Kwa hiyo kipindi kile tulishashindana tukashinda Tanzania, tukaenda kuwakilisha nchi yetu Tanzania, tukawa washindi watatu kipindi cha 2002.
Na kipindi hiyo mashindano hayo ya finali ilifanyika wapi?
Ghana, yalifanyika nchini Ghana, so tuliweza kutana na nchi tofauti za Afrika kwenye yeah. Lakini miaka hii naona hamna kampuni ambayo ina uwezo wa kufadhili au kuandaa mashindano makubwa ambayo yanaenda kimataifa kama kipindi kile. Yeah, lakini pia hakuna kampuni ambayo ina labda kampuni labda ya business ambayo iko tayari kuinvest kwenye street dancing au kwenye uchezaji, kwamba mimi nitaweka kiasi fulani na tutakuza kipaji cha madensa, kwa sababu ni vipaji kama ni vipaji vingine kama mpira, watu wa madensa wako nadhani Bongo kuna madensa wengi sana sana kwa
Labda pengine mtu mwingine anahisi kwamba mtu ukiwa dancer hailipi, una waste time mpaka mtu aje kuchukua labda kwenye video au mtu akupe labda promotion wise, vitu kama zinafanyika road shows, zile promotions na nini. Na pesa ambayo analipwa dancer ni pesa ndogo sana. That's why labda watu wanaachana na kudance, wanaenda kufanya maisha nyingine.
Yeah. Hiyo kwa Bongo ni sawa, lakini actually nimeona madensa wengine ambao hapa hapa nyumbani wameweza kujiendeleza kidancing na kupitia ile sanaa yao kusaidia familia yao. Ni namna unaichukulia ile kazi yako na watu watakavyokuchukulia. Ndio.
Hebu tukumbushe kidogo, tuliona kwenye Instagram account yako umeshare kwamba umezunguka sana nchi za East Africa hapa na tumeona una perform Kenya kwenye TV stations. Ulienda kufanya media tour au ilikuwa ni project unaifanya nchini Kenya?
Nilienda for media tour. Kuna ngoma yangu last time ilikuwa inaitwa Champion, so niliamua niende niangalie mziki wangu utapokelewaje East Africa zaidi, na mziki unafanya vizuri, watu wanapenda ngoma zangu.
Na actually Kenya walikuwa wako short kwamba anafanya mziki wa aina hii kama ulivyoniambia before kwamba walitegemea kwamba mtu kutoka upande wa Tanzania angefanya kitu fulani tofauti kama wengine, lakini walinipokea vizuri kwa sababu mziki unaofanya ni familia na wao wanaupenda, ni mziki unaopendwa kwa ujumla. Yeah.
Fasta fasta nimepita kwenye comments za picha zako pamoja na video clip ambazo unapost kwenye Instagram. Watu wanakufananisha na Redsan na wanadai unamcopy Redsan, is it?
No. Ni style mbili tofauti na actually naona na sauti zetu ziko tofauti kabisa. Ni kwamba labda tunaweza tukawa tuna kidogo tunafanya the same style, lakini sidhani kama tunafanana labda sauti ama style.
Lakini appearance nini, kuna vitu ambavyo vinakuvutia kutoka kwa Redsan.
Of course na kama msanii mwenzangu wa dancehall, yeah, anafanya vizuri, appearance yake nzuri, yes. Yeah.
Ushai kuishi kufanya naye collab labda dancehalls ya Kenya na Tanzania ka collab itoke brand new song?
Yes, of course. Nafikiri in future I'll consider that. Na sio yeye tu, kuna wasanii wengi wa Kenya ningependa niwashirikishe kwenye nyimbo zangu, yani napenda vibe zao. So soon soon nafikiri nitaangalia kwenye hilo kwenye project zangu zinazokuja.
Unafanya kazi nzuri lakini hatukufahamu kivile wa Tanzania. Ni kwa sababu promotion inakuwa ndogo, project zinakuwa chache, au toi sana project au ni nini? What's wrong there?
Actually there's nothing wrong there. Nafikiri kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanifahamu, lakini project nazo nyingi ziko out, project nzuri, na nafikiri watu wengi wananifahamu ambao wanafuatilia mziki, lakini kwa ujumla kwa sababu nadhani siko Dar es Salaam kwa muda, kwa hiyo nakuwa siko sana na sitangazi kazi zangu, lakini kazi huwa natoa kwa mara kwa mara.
Dar es Salaam ndo kitovu cha biashara by the way, hata muziki wasanii wengi wanapata sana maisha Dar es Salaam. Wewe unakaa Chuga, is it? Inakuwaje hiyo link yake inakuwaje? Si kwamba itakuwa ni kusikilizia kidogo au uliplan pia labda sometimes uhamie Dar es Salaam kufanya projects and then kama uko serious kutoka.
Yeah, na nadhani that's a good thing kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha mziki au cha nani cha biashara, lakini nadhani pia inabidi tutanue sehemu zingine ziwe zina wigo, na pia watu wa kule wajue kwamba watu wanafanya vitu vizuri hata kwa pale pale nyumbani, ili tutanuke wote. Nadhani sio lazima tukae sehemu moja, kwa sababu pia that's why tuna follow mziki wa Kenyan music, najua ni mzuri, Nigerian music, kwamba tuna follow pia watu wengine, na nadhani hapa nyumbani ni rahisi tu kwamba ni Arusha tu, hata nikibase pale, lakini mtu akinihitaji kwa show nakuja da, kama mtu anavyotoka da kwenda Arusha ni vile vile, yeah, nitakuja kufanya show.
Wanasema mabro wa Arusha wana umimi sana, yani wanapenda kuvutia sana kwao tofauti na artist wengine. Yani kuna ile proud kwamba mimi natoka Chuga bana. Wanangu wako kwenye mamidia makubwa ni wa Chuga bana na nene. Hiyo ulishai kutumia slack kama hiyo kutokuhofia kwamba utaenda tu kwa sababu una fan base kubwa ya Arusha wanaofanya kazi kwenye medias?
No, siamini hivyo, naamini kwenye kazi, naamini sana kwenye kazi, kwa sababu pia ni haiko hivyo kwa sababu tunakutana na watu kutoka Mwanza, bado tumesafiri. Kwa mfano tunaenda Mwanza, tunakutana na watu wale wa Mwanza wanahamia pia huku wanafanya kazi, umeona. So nadhani ni kazi yako unavyoipeleka, nadhani hamna uchuga, ni kazi, ni kazi, kazi nzuri inapendwa na kila mtu. So na kazi haina limited kwamba unatoka wapi au unakaa wapi, unakaa wapi. Ndio maana naona tuna follow up na kazi zingine ambazo hazitokei Dar es Salaam tu. Yeah.
Naamini kazi yako ni nzuri, that's why ukapata interview kubwa sana kwenye XXL katikati ya wiki kabisa. That means kwamba umefanya kitu kwa energy, yes, umetengeneza kitu fulani ambacho kimeenda sana mjini. Tuambie plan ya 2020 inakuwaje?
2020 actually ni kurelease tu kazi nzuri, na pia watu wategemee kwamba pia kazi nzuri sio lazima zitokee labda Nigeria ama Dar es Salaam ama Nairobi. No, kazi nzuri nafikiri inatokea sehemu yoyote duniani. So kwa game yangu navyopeleka, pia na mimi nataka niwe proud kwamba kazi nzuri zinatoka nyumbani tu, na pia wategemee Collabos nyingi na pia kazi za binafsi nadhani ambazo ni nzuri kwa ujumla. Yep. Ndio.
Kuna mchizi kanipenyezea swali ananiambia wewe ni mchizi fulani mwenye mkwanja sana, huwezi kuhama kirahisi.
Tuachane na mambo ya mikwanja, amna, yani ni na uwezo wako, uwezekano wako, kwa sababu ni Dar es Salaam ni jiji moja zuri, kwa sababu ni jiji la biashara, population ni kubwa, umeona. Kwa kuna zile advantage ambayo unaona naweza nikahamia huku au nikainvest labda huku pia kwa namna nyingine ambayo inaweza kuendeleza kwenye sanaa yako. Ndio.
Bana, kuna chochote ambacho nataka kuambia wabongo ambao wanakutazama sasa hivi hapa kuhusiana na project yako mpya, future project na vitu kibao?
Yeah, mostly ni project mpya inaitwa Sedere, nimemshirikisha mwanadada Gigi Money. Ni project nzuri, nyimbo nzuri ya couples, ama sio, ni tayari iko on YouTube pale, waende wa subscribe DJ Davizo. Kazi inaitwa Sedere, wa enjoy muziki mzuri na wategemee muziki mizuri inakuja always. Yeah.
Mtu wa Chuga kumpa featuring Gigi Money inakuwa ni kipengele kidogo. Kwako ilikuwa easy, na kwa nini ulimchagua Gigi Money?
Yeah, kwangu actually nafikiri ilikuwa easy kutokana nafikiri na kazi zangu ambazo zimepita zinanitambulisha. Na Gigi nimefanya naye kazi kabla ya hapo, kwa hiyo kipindi ni video queen tu. So yeah. Na kitu kingine ambacho kinifanya nifanye naye kazi Gigi ni alivyo, yani ile tutasema personality yake. Yeah, na personality ambayo kwenye muziki wangu inahitajika sana. Yeah.
Swala la matumizi ya lugha kwenye kuachia ngoma. Ngoma inaitwa Sedere. Sedere ni nini bro?
Sedere ni neno fulani hivi la Kiarusha, la Kichuga ama sio? Ni sedere biae, yani ina maana kitu fulani kizuri, yani sedere, yani kwamba poa, yani poa.
Bana, big up sana bro and big time sana, karibu tena DS.
Thanks, nashukuru. Nashukuru sana Dozen Selection. Enjoy the video. Yeah, thanks for the opportunity.